Amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo. Amen. Kichwa cha somo kinasema yashindanie maisha ya baadaye. Kichwa cha somo kinasema yashindanie maisha ya baadaye ya kwenye ufalme wa Baba, ufalme wa mbinguni. Amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ule mstari wa 13. Amen. Umepata? Basi tusomee.
Ni Ufunuo 14 mstari wa 13.
Ndiyo.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Amen. Imeanzia heri. Inasema heri wafu wafao katika Bwana. Amen. Wapate.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana sasa.
kwanza Hapo. Heri wafu
wafao katika Bwana
wafao katika Bwana Tangu sasa.
tangu sasa.
Hiyo tulia kwanza hapo. Heri wafu wafao katika Bwana. Maana yake heri washindani watakaoshindania ule mji hadi wanalala. Wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kumbe kuishi duniani ni tabu. Ukisema uokovu ni raha, basi haujaokoka. Kwa sababu neno linazungumza vingine na watu wanaongea vingine. Maana neno linaposema wapate kupumzika baada ya tabu, kuokoka sio raha. Kama unaona ni raha, haujaokoka. Mataifa yanayopigana vita saa hizi hawana raha. Ukisema pana raha, sio kweli. Kipindi cha vita sio cha amani. Kipindi cha vita sio cha raha. Umepishana na neno la Mungu. Na ndio maana unasema uokovu ni raha. Ingia kwenye uokovu wenyewe, acha ule wa maneno. Ingia. Ndio utauona mziki wa safari hii. Na ndio maana hapo Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao, tabia zao, maisha walioyaishi yanawaruhusu kupokelewa mjini Jerusalem. Amen. Amen. Na ndio maana hapa kichwa cha somo kinasema yashindanie maisha ya baadaye kuliko kuyapigania maisha haya ambayo yana mwisho wake, lakini maisha ya baadaye yana mwisho wake. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kusudi na mapenzi ya aliye juu ni kuhakikisha analitazama kanisa na wale wote Wanaotembea kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama na msingi wa neno likufikishe mara husika. Dunia hii inapita na kelele zake zote. Yawe magari ni kelele, yawe majumba ni kelele, uwe mwili huu ni kelele. Dunia hii itakunjwa kama karatasi. Na hapa duniani ni wasafiri na wapitaji. Jihadhari, jihadhari, jihadhari. Hakuna malaika atakayekuletea ujumbe. Tumewekwa na simba wa kabila la Yuda, tuwapelekee ujumbe ili kanisa lipone na watu waamue, wasibembelezwe, waamue kwenye nafsi zao. Nataka nikueleze mchana wa leo kwa habari ya mji mtakatifu, siri yake wanaoijua ni wale waliolala katika Bwana. Walio hai hawajui, waliolala katika Bwana ndo wanajua. Amen. Na ndo maana unapotembea na Yesu, ingia kwenye mfumo wa kushindana. Wokovu ni kupambana, maisha ya kiroho ni kupigana. Usikubali kushindwa. Hakuna jambo zuri kama kutembea na Yesu kwa spidi kali. Na ndio maana unapoingia kwenye wokovu, lazima matendo yako, maisha yako, uweke mwili kando. Yesu ametuandalia kitu kizuri cha thamani, akilinganishwi na dhahabu, akilinganishwi na pesa, akilinganishwi na majengo. Na kueleza Yesu ametuandalia kitu kizuri cha thamani ambao ni mji mtakatifu, na watakao ukamata ni watakatifu, waliooshwa, walio safi, waliotakaswa mioyo yao, wasio na hila, waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo, walioamua kuubeba msalaba na maisha yao ya mwilini wameyaweka kando, maisha ya kiroho wanasafiri nayo. Tembea na Yesu, athamini nafsi yako. Tembea na Yesu, atunze maisha yako. Tuko kwenye kipindi kigumu, pamoja na ugumu wa kipindi, lazima washindi watashindana na watashinda. Amen. Amen. Yashindanie maisha yako ya baadaye. Umeachwa na mume, yashindanie maisha yako ya baadaye. Usamani wa mbinguni haulinganishwi na kitu chochote chini ya jua. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko, kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 ule mstari wa 20, kwanza ule mstari wa 18,
Ni Luka 13 mstari wa 18.
ndiyo.
Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini?
Kisha alisema umefanana na nini? Maana yake lote hilo anatafuta, yani anajaribu kutufunza, analielekeza kanisa ufalme wa Mungu. Hebu malizia huo mstari huo.
Ufalme wa Mungu unafanana na nini?
Ndiyo.
Nami niufananishe na nini?
Ndiyo.
19. Umefanana na
Acha hiyo, ingia ile 20. Si umesoma mstari wa 18, soma tena wa 20.
verse 20. Akasema mara ya pili.
Aha, tulia kwanza. Akasema mara ya pili. Maana yake jambo linalojirudia, anataka kueleweshe kinachojirudia, maana yake kina nguvu, ili kila mmoja ajue ni nini anazungumza simba wa kabila.
Yes.
Na huyo ni Yesu anasema.
Hallelujah.
Aha.
Niufananishe na nini ufalme wa Mungu? 21.
Ah, ile ile 20.
Verse 20. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa Mungu?
Aha. Amen.
Anasema niufananishe na nini? Unajua, angekueleza pale mbele kwamba umefanana na kitu fulani, maana yake haufananishwi na kitu kingine chochote. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Ukisikia vitu vizuri, ule mji ni mzuri, hauhitaji jua wala mwezi wala nyota kuangaza, hauhitaji makahaba, hauhitaji walevi, hauhitaji wachafu, unahitaji walio safi kwenye dhamiri na nafsi zao. Wanastahili kuingia mjini Sayuni, watakatifu. Ndipo neno linasema hao ndio wanangu walioishinda dhiki kuu ya dunia hii. Heri washindani watakaoshindana kuingia mjini Yerusalemu. Hata ya mafundisho ya mafanikio, baraka, ni kanisa limepoteza mwelekeo. Na ndio maana ninakushauri, hata ukipewa kipindi cha kuhubiri, usiseme ukimtumikia Mungu atakupeleka US, ukimtumikia Mungu atakupeleka Uingereza. Hakuna neno linalosema utaenda US, hakuna neno linalosema utaenda Uingereza, hakuna neno linalosema utaenda Australia, hakuna neno linalosema utaenda Israeli, hakuna. Biblia hii imekaza habari za mji mtakatifu, na ndio maana hiyo ni roho ya shetani. Yaani umeahidiwa mbinguni, mwingine anakuja anakufundisha ya Marekani, maana yake anakupumbaza akili, anakupotezea mwelekeo. Unasema natamani kwenda mbinguni. Hata hivi vitu ambavyo vimewazunguka sana watu wanafikiri kuinuliwa ni vitu. Ukiinuliwa mambo ya kiroho ni zaidi ya vitu, ni zaidi ya vitu. Mnang'ang'ania tu maisha ya mwilini, lakini nataka nikueleze, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Unastahili kupita kwenye mapito. Shindana, ishindanie safari. Kwa habari ya mbinguni, watu wamepoteza maisha, wameaga njiani, walichokifia wakutenda dhambi, wanaifia mbingu. Shindania safari ya mji mtakatifu. Mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Hata unavyo watu tembea na wokovu, huo sio wokovu. Mnaotembea nao sio wokovu. Mahudhurio ya kanisani sio tiketi ya kwenda kukupeleka kule. Watu wamepoteza maisha huko njiani. Hata unaposoma Biblia basi usome tu Biblia. Mbinguni, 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 sura ya mji ule hakuna ambaye anajua. Hata wote waliokufa usirika vile wameingia mbinguni. Tunasubiriana. Na ndio maana kifo unaenda kwenye kifua cha Ibrahim, kwenye mapumziko, lakini swala mbinguni hakuna aliyeingia mbinguni. Hata hivyo watu wanavyosema Elia alipaa alienda mbinguni, mwandishi anakosea, ila neno alikosea. Maana Yesu anasema hakuna aliyepaa kwenda kule isipokuwa yeye aliyetoka kule kuja huku. Anajisema simba wa kabila la Yuda. Hatuwezi tukaingia sehemu iliyotumika, yuko kuiandaa simba wa kabila la Yuda. Na unahitaji ujitunze, hata ukipitia mambo magumu, jitunze mwanangu. Mbinguni ni kuzuri kuliko ndoa, mbinguni ni kuzuri kuliko mke, mbinguni ni kuzuri kuliko mume, mbinguni ni kuzuri kuliko watoto. Jitunze. Kuachwa na mwanaume sio mwisho wa safari ya kwenda mbele. Kuachwa na mwanamke sio safari, mwisho wa safari ya kwenda kule. Shindana, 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 shindana. Washindwa hawataingia, washindi wataingia. Shindana, shindana. Leo watu wanabembelezwa kujitunza, wanabembelezwa. Kilikuwa ni kipindi cha zamu yako kubembelezwa. Wenzio wanajitunza kwa gharama zote. Mwili huu umejawa kujaribiwa, na ndio maana unaweza ukawa mwanamke.
Bado unajaribiwa. Ukasema nikiolewa nitaacha kujaribiwa. Kwanza ndo majaribu yanaongezeka. Heri ambavyo hukuolewa. Kuoa na kuolewa si mwisho wa majaribu ya mwili. Mwili umeuvaa ule ule. Roho ni ile ile. Nafsi ni ile ile. Shindana. Ishindanie safari. Shindanie uzima wa mji ule. Mbinguni ni kuzuri. Kunahitaji mashujaa, wamama waliojikana, wababa walioamua. Mbinguni ni kuzuri. Na ndio maana watu wanafanya mizaha kwenye safari ya wokovu. Wokovu hauhitaji utani. Yaani ukishindwa paki pembeni. Hata magari yaliyoharibika yanapaki pembeni, yasije yakaweka jamu kwenye magari ambayo yanatembea. Ukishindwa na ukaanguka, Yesu anakupaki pembeni. Hata ukiendelea humu, usitegemee kwamba kuna mahali unaenda. Unajua watu wamefika mahali wanasema tu Mungu ni mwenye rehema. Unatafuta andiko la kutetea. Utaniambia mwisho wa maisha yako kule unataka kuelekea mbinguni. Yashindanie maisha yako ya baadaye. Na tunakokwenda kama ni ndoa zitaendelea kusumbua. Na ndoa ziangalie huyu anahubiri hahubiri, ni mtumishi si mtumishi. Kipimo cha safari ya kwenda kule sio kora, sio suti, sio upasta, sio mahubiri. Kipimo cha kuingia kule. Ndio maana mara nyingi nawahubiria watu, ni rahisi washirika kuingia kwenye mji ule kuliko watumishi. Kuingia mbinguni usifanye mchezo. Hebu soma kwenye kitabu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 4. Inasemaje kwanza?
Daniel 3:4. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema.
Rudi sura ya, nenda mbele, sura ya 4 inasemaje? Mstari wa 3.
4:3. Ishara zake ni kubwa kama nini?
Tulia kwanza. Rudi tena sura ya 5 mstari wa 3.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu.
Acha, rudi tena sura ya 2 mstari wa 3.
Ndipo mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Haya, soma sura ya 11 mstari wa 3 inasemaje?
Na mfalme hodari atasimama.
Tulia kwanza. Kuna neno nilitaka niongee hapo. Amen. Kwanza nichukue Biblia yangu. Nataka nikuelekeze utofauti na gharama ya ushindani. Wewe unasali, haujaingia kwenye ushindani. Kuna neno linaitwa kushindana. Ni sura ya 12. Nisome mstari wa 3.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
Ndiyo.
Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Sawa sawa. Rudia uelewe.
Daniel 12 mstari wa 3.
Ndiyo.
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga.
Walio na hekima maana yake washindi. Aha, twende.
Kama mwangaza wa anga. Na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Na hao waongozao wengi Kutenda kumweleza mtu habari za ukweli ni vita.
kutenda haki.
Na ndio maana kuna watu wengi wataanza kuja hapa mimi nikishaondoka, na mimi hiyo ndio ninayoitaka. Sitakuhurumia, ni heri tusiongee. Kuto kuongea na mtu mimi kwangu ni kawaida kabisa. Wanaokosa amani pengine watumishi Wachungaji, chungaji, nyie ambao mnasema tazama yule mtu ananinunia, unamweleza mtu ukweli alafu waeleze. Ndio pale neno linasema hivi, wale wote wanaoongoza wengi kutenda haki, kufanya matendo mema, kuwakemea watu na maovu yao wanayoyatenda, hiyo ni vita. Na ndio maana watu mmechukuliwa tu ni kama mizigo. Kwa sababu gani? Unataka ubembelezwe na hali hiyo, na hakuna na kuenda. Na ndio maana lazima maisha yako yawe thabiti. Wewe utaona hadi watu wanaanza kuogopa hata kuongea kwamba fulani ile amefanya dhambi, alafu watu wanakuwa kimya kwamba hey, tusije tukaongea, wataanza kutufokea.